Mkurugenzi wa kituo cha habari cha EFM pamoja na TVE Majizo ameitambulisha au amezitambulisha ofisi mpya za TVE na kuandika ujumbe mzito kama ufuatao. Kupitia Instagram yake Majizo ameandika ujumbe huu akiambatanisha na video akiandika kwamba, na kusomea kwa kifupi: sijasahau nilikotoka, mengi nilikuwa naota, niliambiwa haiwezekani, siwalaumu walionikatisha tamaa au kunidharau, hayakuwa makosa yao, kwani ni kweli sikuwa naonesha dalili kwamba ningefika hapa. Sikuziacha ndoto zangu, sijawahi kuacha kutembea kwenye mchoro uliokuwa kichwani mwangu, licha ya ukweli kwamba hata mimi kuna wakati nilikuwa naogopa na kuhisi kwamba labda nina wazimu. Ameandika maneno mengi sana, akaandika EFM Tanzania ni radio ilianzia chini kabisa kwenye kaofisi kadogo. Hatukuanza na ile Kinet House yote, tulichukua sehemu ndogo sana, tumepanda mdogo mdogo katika lugha ya mtindo wetu. Namshukuru Mungu nimekamilisha ujenzi wa jengo letu mwenyewe bila shaka yoyote. Tunakuwa media house inayomiliki jengo kamili zaidi. Niseme nini? Hebu nisisome ujumbe wote wa Majizo. Mimi naomba nikuachie video hii uitazame ofisi mpya za EFM pamoja na TVE.
Tarehe 2 Aprili 2014, saa 5 na dakika 26 asubuhi, ilikuwa siku kubwa sana.
Content nyingi za radio zilikuwa hazitulengi sisi. Kwa hiyo nilikuwa najiona kabisa kuna dunia tumeachwa. So nikaona hii gap, let me take opportunity ya kutafuta kuweza kusave hiyo kubwa la watu ambao media nyingi haziongei nao. That was a reason. TV, I love TV. Nafikiri katika vitu ambavyo niliinvest sana kuvi-study TV, nilistudy sana. Lakini wakati tulipoanza radio, nika switch mind yangu nikawa focus na radio peke yake. So TCRA wenyewe akasema kwa pace na speed tunaenda nayo, wangependa tuwe na TV. Digital ilianza kabla ya radio. Radio ilivyoenda ikapiki haraka, tukaiongezea nguvu sasa. Ni lazima tuwekeze kwenye digital department.
Asante Mswahili kwa kutupa nafasi na kutuamini, na naamini kujituma kwetu kama taasisi ndiyo kumetufikisha hapa leo. Safari yetu bado inaendelea, familia inazidi kukua na mahitaji ya nafasi yanaongezeka. Leo nina furaha kubwa sana ya kupiga hatua moja nyingine katika kukuhudumia wewe Mswahili mwenzangu. Ninayo furaha kuyatambulisha rasmi makao makuu ya muziki unapoongea. Hii imewezekana kwa sababu yako, na hivi ndivyo tunavyoishi.